Neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
So neno letu la leo linahusu neno la Mungu lililomo ndani mwako litambulike. Neno la Mungu lililomo ndani mwako litambulike. Yohana akasema kwamba somaji tusomee Yohana wa kwanza sura ya kwanza versi ya kwanza hadi 4.
Nitasoma waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote. Biblia inasema, lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa pili, na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu.
Ndio. Ndio.
Tatu, hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Nne, na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Eti lile neno lililosemekana, lililokuwapo, tuliliona, tukalisikia, tukalipapasa, ili na ninyi pia mshirikiane nasi, ili Bwana wetu Yesu Kristo na Mwokozi wetu ambaye ni Roho Mtakatifu haweze kusifika ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno tuliligusaje? Hilo neno tulilipapasaje? Hilo neno tulilisikiaje? Hilo neno tulilionaje? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba tuliliona kwa matendo. Hilo neno tuliligusa kwa matendo. Hilo neno tuliliona kwa furaha iliyomo ndani mwako, furaha uliyoionyesha. Hilo neno tuliliona kwa upendo. Hilo neno tuliliona kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko nyingine ikasema kwamba imani pasipo matendo, hilo imani limekufa. Bwana Yesu asifiwe. Ili tujue kwamba wewe una imani, lazima utuonyeshe matendo. Ina maana matendo ndiyo yatakayotutambulisha kwamba wewe una neno la Mungu. Matendo ndiyo yatakayotuambisha kwamba wewe una imani iliyo kamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu alisema kwamba mkiwa na uwezo, mkiwa na imani la punde la haradali, mtamwambia mlima huu toka na ukaitwike kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ile imani ndiyo itakayoonyesha kwamba wewe una imani kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini utakuta Mkristo anayejiita ni Mkristo akiumwa kidogo anaenda kwa wafumu, anaenda kwa lile na lile, anategemea yule, anaenda kumwambia yule, anaanza kulaumu, hangekuwa fulani nisingekuwa hivi, yawezekana ni fulani ndiyo maana niko hivi, yawezekana ni vile na vile na vile. Hiyo siyo imani, wewe ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eti tulipokuwa katika dhambi, tulipomgeukia Mungu, tukaambiwa kwamba tazama, ya kale yamepita, sasa yote yamekuwa ni mapya. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni mapya, lazima utuonyeshe kitu kipya. Lazima utuonyeshe kitu kipya ambacho kitakachotutambulisha kwamba wewe sio yule wa zamani tena. Na ndio maana nikasema kwamba neno lililomo ndani mwako litambulike mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Andiko ingine ya kuongezea ya kuweza kukazia hapo kwenye utangulizi wetu ni Yohana sura yake ya kwanza versi ya kwanza hadi 4. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya kwanza versi ya kwanza hadi 4. Inasemaje hapo?
Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Ndiyo. Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Naye neno alikuwako kwa Mungu,
Naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Eti hapo mwanzo palikuwako neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia andiko ya Mwanzo ile, Mungu aliviumba vitu vyote kupitia maneno. Alisema hiki kiwe na kikawa, samaki wawepo wakawa, maji yagawanyike yakagawanyika, yakaitwa mawingu, ingine ikabaki hapa ikaacha mitaro ili na sisi tupate yale ya kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Tena akasema kwamba na hiki kiwepo na kikakuwepo, miti isimame na ikakuwepo, wanyama wawepo na wakakuwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eti kwamba neno la Mungu, huyo Mungu alikuwa ni neno, na neno lilikuwa ndani mwake, na neno ndilo alilolitoa, na ndiyo maana aliviumba vitu vyote kupitia maneno. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunataka tumtambue huyo Mungu aliyomo ndani mwako, kwa sababu Biblia imesema kwamba huyo neno ndiye Mungu. Ina maana maneno yatakayotoka